Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, taifa la Iran limetangaza siku 5 za kumuomboleza rais wake Ebrahim Raisi aliyefariki Jumapili katika ajali ya helikopta. Raisi amekuwa madarakani kama rais wa Iran kwa miaka 3 tangu kuchaguliwa kwake. Mwege William na maelezo zaidi.
Ni tukio la ghafla ambalo limeacha taifa la Iran bila rais. Naibu Rais Mohamed Mokhber akiteuliwa kama rais wa muda, ikiwa ni baada ya kifo cha Rais Ebrahim Raisi aliyeaga dunia katika ajali ya helikopta pamoja na maafisa wengine wa kiserikali akiwemo waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian. Kifo cha rais kikithibitishwa na televisheni ya taifa, marehemu rais akisemekana kuwa mstari wa mbele wa uongozi mkuu wa jamhuri hiyo ya Kiislamu, kwani alikuwa amependekezwa kuchukua nafasi yake Ayatollah Ali Khamenei ambaye ni kiongozi mkuu wa utawala wa Iran. Kifo cha kiongozi huyo wa taifa akiwa na umri wa miaka 63 kinafungua kipindi cha ati-ati ya kisiasa nchini Iran, wakati ambapo maeneo ukanda wa Gaza ukiendelea kukumbwa na vita vikali, vita ambavyo nchi ya Iran imejihusisha nayo kwa njia tofauti. Kundi la Hamas ya Palestina wakiwa washirika wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Suala lingine linaloibua hali ya sintofahamu hata uchunguzi wa ajali hiyo ukiwa umeanza ni uhusiano tete wa Iran na Israel, ikikumbukwa kuwa awali Aprili 14 mwaka huu Iran ilirushia Israeli makombora zaidi ya 300 ikiwa ni hatua ya Iran kulipiza kisasi baada ya kuuawa kwa makamanda wake katika shambulio la eneo la ubalozi wake mjini Damascus, ambapo ilidaiwa Israeli walitekeleza shambulio hilo. Kifo cha Rais Raisi ambacho ni cha ghafla kitasababisha uchaguzi wa urais kwa upigaji kura ambao kwa mujibu wa katiba ya Iran utaandaliwa ndani ya siku 50. Tangazo la kifo chake lilitolewa mapema asubuhi na mashirika ya habari na tovuti za habari baada ya mabaki ya helikopta hiyo kugunduliwa alfajiri, viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto wakituma jumbe zao za rambirambi. Ruto alimsifia Rais Raisi kama kiongozi mweledi na aliyehakikisha uhusiano wa taifa la Iran na Kenya ni bora. Hii ni kufuatia ziara yake nchini Kenya mwaka jana. Mwege William, TV47.